Nape Nnauye atafuatana na Mheshimiwa Jitu Soni na Mheshimiwa Lubeleje ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye mapendekezo haya ya bajeti. Nianze kwa kumpongeza waziri na naibu waziri na timu yake nzima kwa kazi nzuri wanayofanya. Najua wanapitia kwenye mawimbi wakati mwingine, lakini ndio kazi zenyewe zilivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hongera sana kwa kazi nzuri. Lakini pia nipongeze kamati ya Bunge, kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti. Nadhani wamefanya kazi nzuri sana. Ukipitia ripoti yao wameweka mambo mengi ya msingi ambayo wameyashauri. Upande wa serikali nipongeze uamuzi wa kufuta tozo mbalimbali mlizozifuta. Ninaamini nyingi zitasaidia kurahisisha ufanyaji wa biashara katika nchi yetu. Nadhani hili jambo ni zuri, ni jambo la kutiwa moyo. Sasa pengine tuende mbele zaidi tukaangalie zile tozo ambazo zina positive impact kwa wafanyabiashara na impact yake ni kubwa zaidi. Hizi ziko nyingi, ziko 54 nyingi, lakini nyingi ni ndogo ndogo sana na pengine madhara yake yanaweza yasionekane sana. Kwa hiyo tuende zaidi ya hapo tulipoenda. Mheshimiwa Spika, niishukuru sana serikali kwa kukubali pendekezo la kufuta tozo kwenye visima vile visima vya watu binafsi. Nadhani uamuzi huu ulikuwa mzuri. Ninaishukuru serikali kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Mtama, lakini na kwa niaba ya watumiaji wa visima, kwa sababu nadhani hii ilikuwa ni kero kubwa. Serikali imekubali, imelifuta. Naomba nichukue nafasi hii kuishukuru sana. Lakini sasa, Mheshimiwa Waziri, nadhani twende mbali kidogo. Kamati ya bajeti imependekeza msamaha wa kodi kwenye ongezeko la thamani kwenye mitambo ya kuchimba visima vya maji. Kwa pamoja na kufuta tozo, lakini nadhani sasa fikirieni, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, magonjwa mengi nchini hapa chanzo chake ni maji. Lakini mitambo hii ikifutwa kodi, mitambo hii itatumika kuchimba visima, lakini pia itatusaidia kwenye kilimo, kwenye kuchimba malambo. Kwa hiyo ninaunga mkono pendekezo la kamati ya kudumu ya Bunge kwamba pamoja na kufuta tozo kwenye visima, basi tuende mbali, tufute pia vati kwenye mitambo ya kuchimbia visima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaunga pia mkono pendekezo la kamati ya kudumu ya Bunge. Wamezungumzia kwa kina mgawanyo wa bajeti yetu. Mheshimiwa Spika, bajeti yetu kwa sehemu kubwa, na kamati imeeleza, imepeleka fedha nyingi kwenye maeneo ya ujenzi na miradi mikubwa tulionayo. Sio jambo baya kuwekeza kwenye hii miradi, lakini sekta ambazo inahusisha watu wengi katika nchi yetu ni sekta ya kilimo. Ndio inahusisha watu wengi sana. Karibia 70% ya Watanzania wanajihusisha na kilimo, lakini kinazalisha ajira kwa 65%. 85% karibia ya bidhaa tunazouza nje zinatokana na kilimo, lakini inachangia pato la taifa kwa 29% na kwa asilimia zaidi ya 100 chakula cha nchi hii kinategemea kilimo. Kwa hiyo hii ndio sekta ambayo ikiguswa inagusa maisha ya watu wengi na tungeweza kupambana na umaskini wa watu wetu kwa kiwango kikubwa. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiangalia mtiririko wa bajeti mwaka 2016-17 kwa bajeti ya maendeleo tulitenga asilimia 1.38 ndio tukapeleka kilimo, 1.38, sekta ambayo ndio inabeba watu wengi. 2017-18 tukatenga asilimia 1.25, 18-19 tukatenga asilimia 0.81, na huu ni utengaji, sio upelekaji wa fedha. 2019-20 tukatenga asilimia 1.17 ya fedha za maendeleo. Sasa hili ndilo eneo kubwa, na kupanga ni kuchagua. Kama tunataka kushughulika na umasikini wa watu wetu, tunataka kushughulika na watu walio wengi, mimi nilidhani vipaumbele vyetu na mgao wetu Eneo kubwa la fedha zingeenda huko. Sasa Mheshimiwa Spika, kama tumeshindwa kutenga fedha nyingi na upelekaji wa fedha kwenye sekta hiyo ambayo inagusa watu wengi unasuasua, mimi nilidhani ule utaratibu tulioanza nao 2016-17 wa kufuta tozo nyingi kwenye eneo la kilimo ili tusaidie, tungeendelea nao, ingesaidia, ingereplace hili ambalo tumeshindwa kulifanya la kutenga fedha nyingi kwenye sekta ya kilimo. Lakini safari hii tumedili na tozo kwenye biashara, kwenye kilimo tumefumba macho. Mheshimiwa Spika, utakumbuka tulikuwa tunatenga fedha hapa kwa ajili ya pembejeo. Kuna wakati tulifikia mpaka bilioni 200 tumeziondoa. Pembejeo hakuna, hazipatikani, viwanda vya kutengeneza havipo sasa, na bado tozo bado ziko nyingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, pendekezo langu ni kwamba tuende tukazipunguze. Eneo la pili Spika, wigo wa walipa kodi. Mheshimiwa Spika, kwa muda sasa imekuwa tukizungumza, kuna takwimu sina hakika kama bado ni hizo hizo, kwamba inategemewa walipa kodi wako kama bilioni 14, wanaolipa ni milioni 2.5. Kwa hiyo mzigo wa walipa kodi wengi ambao itakiwa kulipa unabebwa na asilimia ndogo sana ya Watanzania. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi nilidhani tungeanza hata kama ni kidogo kidogo kuupanua huu wigo wa walipa kodi, tungekuwa tumepiga hatua fulani. Na Mheshimiwa Spika, wigo ungepanuka. Nimemsikia mama yangu pale akizungumza hoja ya wafanyakazi. Tunajua mshahara kidogo hatujapandisha, maisha yao yanaendelea kuwa magumu. Mimi nilidhani tungekuwa tumepanua wigo wa walipa kodi, tungeweza kushughulika kupunguza kodi hasa kwa wafanyakazi na hasa wafanyakazi wa chini. Ukichukua takwimu leo Mheshimiwa Spika, wafanyakazi wote, nisikia mama alizisema pale, karibia bilioni 971 zinategemewa kutokea kwenye pay as you earn ya wafanyakazi wa serikali. Lakini wako wale wa chini kabisa, walimu ambao ni wengi na ndio wanateseka. Tunategemea bilioni 194. Tungezikata hata kwa asilimia 50 ambayo unapata bilioni 97. Hizi tukazipeleka kwenye chanzo kingine ambacho tumekibuni, huu mzigo ungepungua kutoka kwa wafanyakazi na hasa walimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nadhani tungeianza hii hatua tulipo introduce vitambulisho vile vya kitaifa. Lengo mojawapo ilikuwa ni kuformalize sekta zetu, lakini kwa kiasi gani tumeitumia? Imetusaidia kwa kiasi gani? Tusipotanua wigo wa walipa kodi, tutaendelea kuwabebesha watu wachache mzigo mkubwa wa walipa kodi, na kwa sababu mzigo unakuwa mkubwa, wana tendency ya kujitahidi kukwepa, kwa sababu mzigo ni mkubwa sana. Kodi nzuri ni ile ambayo inalipika na inalipika kwa wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nilikuwa napendekeza hebu tuanze basi, tutoke hapa tulipo, tuongeze wigo wa walipa kodi. Mheshimiwa Spika, kwenye taarifa nilizozisoma hapa inaonyesha kwamba sekta ya sanaa na burudani imekuwa kwa kiwango kikubwa, lakini ukweli Mheshimiwa Spika, sekta hii inakuwa kwa kudra. Sheria, kanuni na taratibu tulizonazo zinazosimamia sekta hii zimepitwa wakati sana. Sasa lazima ifikie mahali serikali twende tujikite, tuzibadilishe sheria na taratibu zinazosimamia sekta hii ambayo tunakubaliana kwamba inakuwa kwa kiwango kikubwa, basi iendane na wakati, kwa sababu sheria tulizonazo zimepitwa wakati na hazisaidii ukuaji wa hii sekta. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo mapendekezo yangu, moja, tuangalie mgawanyo wa fedha tunaupeleka wapi. Kule ambako wako watu wengi, nadhani ndiko ambako tulipaswa kupeleka fedha nyingi. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, ni vizuri tukaangalia namna ya kupanua wigo wa walipa kodi. Tusibaki na namba ile ile tunacheza nayo, unarudisha, unajumlisha, unatoa, mzigo unakuwa mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja.
Asante, malizia.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa.